Zaidi ya takribani siku kadhaa tangu msanii Harmonize atangaze kwamba ataachia ngoma yake. Sasa hatimaye watu walikuwa wanaisubiri kwa hamu ngoma ya Harmonize pamoja na Bien, lakini pia Bob Shmurda. Sasa watu walikuwa wanasubiri kwa hamu majira saa 6 usiku iweze kufika, watu wapate test mpya kutoka kwa Harmonize, na niseme kwamba rasmi tayari ngoma ya Harmonize ambayo inaitwa I Made It ambayo amempa shavu Bob Shmurda pamoja na Bien tayari imeshatoka, na ninavyokuambia sasa hivi YouTube inatazamaji takriban 6,000 kama sikosei. Watazamaji ni wengi sana, comment ni nyingi sana, lakini pia wakati ambapo muda ulikuwa unakaribia karibia, Mwemba Burton almaarufu kama Mwijaku aliweza kuposti katika page yake ya Twitter akisema kwamba tunahesabu dakika kwa sasa, Nyamwika asimamishe Afrika, dunia wape salamu wazee wa matikiti, wazee wa matikiti maji, mzee wa tikiti maji tupo hapa. Yes, bwana, mara baada ya hapo tunaambiwa kwamba Mwijaku anatuambia kwamba ni zaidi ya shilingi milioni 100 zimeweza kutumika kwenye project ya Konde ambayo imetoka hii leo ya International Collab. Lakini pia tumeona kwamba kulikuwa kuna maneno mengi sana kwamba Harmonize amemkimbia Diamond, lakini kwamba kuna yeye anavyokuambia kuna marekebisho ambayo yametokea katika project yake, kwa hiyo ilisababisha mpaka kupelekea kusogeza mbele. Sasa ninavyokuambia kwamba moja kati ya comment ambayo nimeweza kukutana nayo mara baada ya wimbo huo kuachiwa katika peji ama ukurasa wa Harmonize, and then Marioo akaja kucomment akaweka ile emoji ya duara, yani kumaanisha kwamba dunia, lakini akaweka emoji ya flight mode ile kama kindege fulani hivi akiashiria kwamba to the world wide. Lakini pia Pimbi naye akaja kucomment, I say hili jiwe litasumbua sana, akaweka emoji ya mikono. Sasa moja kati ya kitu ambacho watu walikuwa wanakisubiri kwa hamu na hatimaye msanii Harmonize ameweza kuachia ngoma yake, na ninavyokuambia sasa hivi pale mjini YouTube takribani watazamaji wanazidi kuongeza kwa kila dakika, watazamaji wanazidi kuongezeka. Imagine kwamba Harmonize watu walikuwa wanamsubiri kwa hamu kuweza kuachia ngoma yake, na ninavyokuambia sasa hivi hapa sasa hivi YouTube ina jumla watazamaji, sasa hivi YouTube ina jumla watazamaji 6,100 kwa dakika 12. Comment zipo kibao. Imagine kwamba watu walikuwa hawajalala lakini wanasikiliza ngoma, wanaisubiri ngoma ya Harmonize, and then tumeona kwamba ngoma I Made It imeweza kutoka rasmi. Kwa hiyo Harmonize ametubrace na I Made It. Mimi naitwa African Voice, nilikuwa nakuletea update kuhusiana na ngoma mpya ya Harmonize kuweza kutoka rasmi hii leo. Na ninavyokuambia kwamba hii leo ngoma imeweza kutoka rasmi na ni leo ni tarehe 31 kwa sababu siku tayari ishaweza kubadilika. Kwa hiyo ni rasmi ngoma ya Harmonize pamoja na Bien, lakini pia Bob Shmurda rasmi imeweza kutoka. Nazidi kusoma comment, moja kati ya comment hayo ambayo pia nimeweza kukutana nayo hapa. Huyu ni kinyozi wa Harmonize anakuambia hits mnyama, lakini pia Chinjeu akaweka emoji, lakini pia Mwijaku kama kawaida yake akaweka emoji ya moto akiashiria kwamba hili goma ni baraa. Lakini pia Maujanja TZ akaweka emoji yake kali sana, Skin Boy Music. Yes bwana, tuliambiwa kwamba Harmonize anakuja kuisimamisha dunia na hatimaye tumeona kwamba ngoma tayari imeweza kutoka. Mimi naitwa African Voice, nisikuchoshe, nenda pale mji YouTube katika account yake utaenda utasikiliza and then utakuja kucomment kwamba ni ngoma aina gani kwako. Mimi naitwa African Voice bwana, bye bye.